Kauli hiyo imetolewa na katibu wa Chama cha Wauguzi Tanzania TANNA wakati alipohudhuria kikao maalum cha wauguzi wa mkoa wa Tanga na kueleza kuwa kila mmoja anatakiwa kuhakikisha anazingatia kanuni na taratibu za kazi ili inapotokea changamoto aweze kusaidiwa.
Tumekuwa tukipokea kesi tofauti tofauti za kutetea wauguzi na wakunga katika maeneo yao ya kazi, aidha katika kufanya kwao kazi wanakutwa na tuhuma mbalimbali. Sasa ninaomba nitumie nafasi hii kusema kidogo. Inapotokea haufanyi zile tabia za kitaaluma, unavunja miongozo ya kiutumishi wa umma na inabainika hivyo, lakini pia na sheria zingine za kijinai za nchi, unatupa wakati mwingine ambao ni mgumu wa kutetea wewe. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba tuendelee kuishi katika maadili ya taaluma, lakini pia katika maadili ya utumishi wa umma na kuwa watu wa mifano katika ufanyaji kazi.
Muuguzi Mkuu mkoa wa Tanga Peter Chambo amesema wanaendelea kutoa mafunzo ya mara kwa mara ya kuwakumbusha wauguzi na wakunga kuzingatia miongozo ya kazi ambayo hutolewa kila baada ya miezi mitatu kutoka kwa wataalamu wa mambo hayo.
Mkoa wa Tanga una wauguzi takribani 1,200 kwenye round figure, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha miaka yake ya uongozi ambapo ametusaidia sana kuongeza kutoa ajira za sekta ya afya, lakini ukiangalia katika sekta ya afya ajira nyingi zimebase sana kwenye wauguzi, lakini bado tuna changamoto katika eneo hilo kwamba idadi tulionayo ni sawasawa na 50% ya mahitaji ya wauguzi.
Mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Muheza Dr. Fani Musa ambaye alifungua kikao hicho amesema serikali inaendelea kuboresha stahiki za wauguzi na wao kuweza kulingana na kada nyingine.
Serikali imeboresha au imeweza kuongeza stahiki kwa watumishi wa afya ikiwemo wauguzi, zile ambazo mmekuwa mkizipigia kelele siku nyingi. Kuna fedha za likizo tulikuwa hatuletewi, kuna fedha za uniform ilikuwa changamoto, kuna wale ambao ni ajira mpya wanaajiriwa wanakaa miaka mitatu minne hawapati ile fedha ya kujikimu. Serikali imezingatia kilio chenu na tayari imeshaleta hizo fedha katika halmashauri zote.
Katibu mwenezi wa chama cha wauguzi wilaya ya Muheza Hilda Mkuyu amesema wamepokea maelekezo ya viongozi wao na wanakwenda kuyafanyia kazi na kusisitiza na wao wakasimamie kuhakikisha maslahi yao yanawezeshwa.
Yale malalamiko yetu na mahitaji yetu na vitu ambavyo tulikuwa tunatamani kama wauguzi tufanyiwe na serikali, zile stahiki ambazo wauguzi wamekuwa wakizihitaji hasa uniform allowance, nauli ya likizo, lakini pia na muda wa ziada tukisema ni extra duty. Kiongozi wetu amesema kwamba watakwenda kulifanyia kazi na ni kitu ambacho kimekuwa ni furaha kubwa kwetu sisi wauguzi.
Kutoka hapa wilayani Muheza mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.